Na haswa tunapokaribia uchaguzi mkuu wa 2027 general election, we realize that the young people controls majority of the population in Kenya. They make up 75%. But when it comes to participation in political processes, unapata kuwa vijana hawapo. Ndiposa sisi kama vijana tukasema ni jukumu letu kuwahamasisha vijana wenzetu wajitokeze kwanza, washike kura, wa make sure wako kadi, ndiposa 2027 inapofika vijana wengi wajitokeze pale kwa ballot wakaweze kupiga kura. Pia tunasema kuwa Kenya hii tumeshuhudia changamoto za kiusalama, na ukiangalia ni vijana wengi wamekuwa wanatumika na wanasiasa, na hamasisho hili la leo linajaribu kuwaelimisha vijana kuwa wasitumike, kama vile tumevyoona goons pale All Saints Cathedral ikifanyika kule Witima, ni vijana wamekuwa wanatumika. So tunawaambia vijana, japokuwa tunakaribia uchaguzi mkuu, pia tudumishe amani, tusitumike, tusinunuliwe kifedha kama wanasiasa ambavyo wanavyotumia vijana. Pia tunajua kuwa kwa masuala yetu yakizingatiwa vizuri ni kupitia kwa political parties. Ndiposa leo tunawaambia vijana kuwa wajitokeze, wa belong to a political party of their choice that they want, political party ambayo inaongelea masuala ya vijana, they subscribe to that political ideology. Ndiposa vijana wanaweza influence decision kupitia kwa hiyo political party. Na pia tunawaambia ndugu zetu ama wale viongozi kwa zile chama kuwa wapee vijana nafasi ya uongozi kwenye political parties. Whether ni kuwapea tikiti, whether ni ya kuwasupport jinsi yoyote hivyo, vijana pia wakaweze kucontest fairly kwa masuala ya uongozi. Na pia kama shirika pia tunawahimiza wale vijana ama young girls pia ambao pia wangetaka kuventure into politics kuwa wajitokeze, ndiposa pia tuweze kuachieve hiyo ya two-third gender rule. Tumeona pia juzi kumekuwa na kesi kotini ambapo wanasema kuwa serikali haikuzingatia ile two-third gender rule kwa cabinet ministers. So tunapokaribia uchaguzi mkuu pia tunawaita viongozi ama serikali pia ijaribu kumake sure kuwa ina balance mambo ya gender, ndiposa pia kina mama na vijana waweze kuwa involved kwa masuala ya uongozi. So generally tuko hapa Bungoma leo na tumekuwa joined na our neighbors pia kutoka Busia na Kakamega, ambao pia wanajaribu kuhamasisha wenzetu wa eneo la magharibi because tuko wengi haswa, tuko namba 2 kwa wingi, but ikicome kwa mambo ya voting hatupo. Je, tuko wapi? Ndiposa leo hii ni safari ambayo tulianza na tutatembea na vijana hawa, kwa sababu leo hii tumekutana na viongozi wa wanafunzi, tumekutana na student leaders, tumekutana na viongozi wa sekta mbalimbali katika kaunti hii ya Bungoma. Na hii ni safari ambayo itaendelea. Tunataka tuite wale viongozi ambao wana aspire, haswa vijana pia, tukae nao tuwaambie ni manifesto gani ambayo watataka kudevelop, because at the end of this engagement pia tuta come up na a manifesto ambayo itaongelea ni masuala gani vijana ambao wanataka tunapokaribia uchaguzi mkuu. Asante.
Well, madam, kuna challenge.